Akhiran, mwisho, ikiwa sitofahamu saa hii ma yajri li ikhwanina fi Gaza wa fi madinati fi Palestine wa fi Gaza bil khusus, tunayafahamu yale ambayo kwamba yanaendelea kwa ndugu zetu walioko Gaza nchini Palestine. Na sisi Waislamu kama Mtume alayhi salatu wasalam alivyotusifia, mathalu almuslimina fi taawunihim wa tarahumihim wa ta'atufihim wa tawaddihim kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasad bisari walhumma. Mfano wa Waislamu katika kusaidiana kwao, kupendana kwao, kuhurumiana kwao ni kama vile ya jengo moja. Ukitoa tofali moja katika jengo yaanguka, ama ukitoa nguzo moja yaanguka. Kadhalika almuslimun, mmoja akisikia kiungo, ama ni mfano wa jasad alwahid. Tumetoa mfano wa jasad alwahid, mtu akisikia kidole chake kinauma, basi jamia jasadihi sayatadaa bisari walhumma. Lakini leo nawauliza Waislamu wenzangu, katika kitu ambacho kwamba nahnu faqadnaha, wallahi ash'ur, kitu ambacho kwamba sisi tumekikosa leo ni kuwa na hisia. Paka tumezoea ukaona mtu yaweka status ndugu zetu wa Palestine wakiwa wameumia, wakiwa wanataabika, watoto wadogo wakiwa kwenye madamu, kisha baada ya hapo mbele akaweka mziki, mwanamuziki aimba akiwa ako uchi. Ya lama inda ihsas, hana hisia zozote tijaa ikhwani. Kwa nini? Miongoni mwa awamilu nasri ya ikhwani ni arrujuu fi dini llahi tabaraka wa taala, ni kurejea kwa dini ya Allah jalla jalaluhu. Lakini kwa kuwa sisi mahaba yetu ni nifaqan, mahaba yetu kwa ndugu zetu ni nifaqan, laisa hubban haqiqiya, walihadha ma indana ihsas wa ma indana shuur, hatuna ihsas, hatuna shuur. Jiulize wewe ni nini ulisimama ukaombea dua ndugu zako sadiqan min qalbik, ama umekaa tu watukana watu, ukiona fulani, mbona mfalme fulani hakufanya? Anta madha fa'alta tijaha ikhwanik, umefanya nini? Hal da'awta Allah, istayqadta yawman wa qulta ya rab allahumma farij li ikhwanina fi Falastin, yawman fa'alta hadha, umfanya hivi? Ama tumekuwa tukiweka status huku na huku, free Palestine, free Palestine, wewe mwenyewe hukujiacha huru. Wallahi kama wataka kweli ujibiwe dua yako na maombi yako, Allah jalla jalaluhu alitoa mafundisho, alisema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li, falyastajibu li, nijibieni mimi. Watu wanaenda kutaka ati Falastini ikombolewe wakiwa katika ikhtilafu baina rijali wan nisaa, wakiwa watu wengine wako uchi, wakiwa wako wengine wafanya mambo ya maasi. Ashil ihsas hadha, hisia za khairi ni zile ambazo kwamba moja kwa moja za kurejesha kwa Allah jalla jalaluhu. Lidhalika ikhwani, arrujuu ila Allah, turejelee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusafishe ihsasi zetu tijaa ikhwanina, tuhisi huu mushkila ni wetu sote Waislamu. Falastini qadhiya islamia, tofauti na wanaposema baadhi ya watu wakiwatukana ndugu zetu na wakiwasema vibaya. La, almuslimu alhaqiqi yataallamu bialami almuslimin, anaumia kwa maumivu ya Waislamu. Hawa ni wengine ambao kwamba sasa wamefanya israf, maana hawa mwanzo ambao kwamba wenyewe wataka Palestini irudi na wanataka nusra kwa ndugu zao, ikiwa wao ni waovu, hawataki kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa pengine wanafanya israf, lakini kuna wengine nao pia ihsasi zao zimeisha, nao pia hawahisi chochote. Sasa hata wakawasema wale ndugu zetu ambao pia wapambana. Amma nahnu almuslimun, sisi Waislamu tunaombea ndugu zetu Allah jalla jalaluhu an yufarrija hammahum wa yunaffisa karbahum. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awapatie faraja ndugu zetu wa Palestine, awatolee matatizo yao, awape ushindi kwa ndugu zao. Ewe Allah, tunakuomba ueneze shaabib arrahamat katika ndugu zetu Palestine. Ya Rabbi, jalia mabomu yao na vipando vyao Viwe ni vigumu na viwe ni adhabu kwa Mayahudi ambao kwamba wameteka miji ya Waislamu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.